Umeelewana eh? Kwa hiyo tutahadhari sana, tutahadhari sana. Mwanao apatwe na wazimu wa aina yoyote, amefanya kitu chochote, usimwapize, muombee kheri, muombee kheri kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu amuongoze, usimwapize. Halafu mtoto ambaye umemlea kwa taabu sana toka wakati wa ujauzito wa mama yake, unahangaika naye, mama hataki hiki, anataka hiki, ukileta hiki akitakiwi kinaachwa. Umehangaika naye mpaka umehangaika kumsomesha huyu mtoto mpaka hivi sasa ameshafika ni mtu mzima eh? Hii juhudi yote hii unaiangamiza kwa neno lako moja tu eh? Kwa neno moja tu. Wakati mwingine nimeshuhudia mgogoro mmoja kati ya mzee mmoja na mwanaye. Bwana mkubwa anaumwa, anataka mwanaye aje kumwona. Yule mtoto anasema, mimi nimebanwa sana na kazi baba, ila nakutumia tumia hela na kufanyia hiki matibabu yote na kila kitu hivyo. Mimi nimesema nataka uje wewe baba, kazi za watu hizi, nimeomba kazini hapa ruhusa, lakini inaonekana ni shida, tunahitajika kitu gani? Basi atakuja mkweo baba. Nimesema nakutaka uje wewe, sasa utachagua kazi yako au ni mimi babako, na nisipokuona kesho hapa, si Mwenyezi Mungu aondoe baraka katika hiyo kazi yako. Siku ya pili kafukuzwa kazi. Sawa eh? Sasa matibabu yenyewe ni ya muda mrefu na yanakalifu fedha. Kijana ndo kashaachishwa na kazi, karudi kumtazama baba, lakini sasa hamna tena mahuduma na vitu vya namna hiyo. Sasa wakati mwingine zile hasira, of course, wakati mwingine ni maradhi, baadhi ya nature ya baadhi ya maradhi huwa yanakuja na hizo hasira hasira. Kwa na mzazi kidogo ana sukari nini, kidogo uwe makini kweli, kwa sababu maumbile ya ile ugonjwa wenyewe pia unakuwa na vitu vya namna hiyo. Na almuhimu kwamba sisi tudumu sana katika kuwaombea watoto wetu na wala tusiwe tunawaapiza. Sawa, inshallah.